Niombe. Mtume amwambia niombe chochote unachokitaka Rabia, niombe utakipata. Rabia akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, tunataka tuangalie fikra yetu na maswahaba. Wewe ingekuwa wewe leo umepata chance kama hii, fursa kama hii, Mtume akwambia niombe, fikiria utaomba nini? Utakimbia, yani hapo ndo dunia itakuwa ndogo kwako wewe kwa kuchagua. Utataka gari hii, nyumba hii, yani sote akili yetu itakuja katika dunia. Lakini Rabia alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umenipatia jambo kubwa, niwache nifikirie. Siku ya kwanza ikapita, Mtume amwambia bado Rabia, bado. Amwambia bado ya Rasulullah, bado. Yani amechanganyikiwa Rabia, ataomba nini? Siku ya kwanza. Siku ya pili Mtume akutana na yeye, amwambia Rabia, nilikuambia niombe, utakachoniomba utapata. Rabia amwambia Rasulullah, bado sijafikiria, niwache nifikirie, nipe muda. Siku ya tatu Rabia akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, nimekaa mimi nikafikiria kwa siku zote hizi, as'alu murafaqataka fil janna. Wallahi masahaba walikuwa na fikra. Amwambia Rasulullah, nimekaa mimi nikafikiria, nataka niwe rafiki yako peponi tu. Ya Rasulullah, nataka niwe rafiki yako peponi. Wangapi tutamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu walitamani kumwona Mtume. Sahaba alikuwa na yeye siku zote, lakini amwambia Rasulullah, peponi kule mimi nataka niwe na wewe ya Rasulullah. Yani angalia, dunia ilikuwa ndogo kwake yeye. Alikaa akafikiria, akaona hakuna katika dunia mimi nitakachokiomba kitabakia. La ya Rasulullah, dunia sitaki. Mtume amwambia Rabia, ninakupa fursa uniombe, waniomba rafiki wangu peponi, hakuna lengine. Mtume amuongezea ofa, amwambie omba lengine hili. Yani Mtume ashangaa, huyu bwana hana pa kulala, usiku analala kwangu, hana nguo, anachoniomba ataka kuwa rafiki yako peponi, na yeye ni sahaba. Amwambia omba lengine, amwambia Rasulullah, sitaki lengine isipokuwa ni hilo hilo. Ofa ya pili ana reject, amwambia Rasulullah, nataka niwe rafiki yako peponi. Mtume amwambia hilo utalipata, utalipata ya Rabia, na mimi nisaidie, aini ala kathrati sujud, nisaidie kusujudu sana, yani fanya swala nyingi utakipata. Wao walifikiria kufaulu, wakaona dunia kwao ni ndogo. Wakati hiyo kulikuwa na matajiri, watu waliking'ang'ania ngamia. Wakati hiyo mtu alikuwa akiona mimi nikiwa na ngamia kama 10 mimi ndo tajiri, lakini Rabia hakuona haya, yeye alifikiria kesho akhira. Hii ndio ilikuwa fikra yao, kufaulu akhira, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz, huyu ndo amefaulu atakayeondoshwa na moto. Leo tuna garanti gani kuwa mimi nimeondoshwa na moto? Mimi nina garanti gani? Hii ndio swali mtu anafaa jiulize. Kama kufaulu ni kuondoshwa na moto, mimi nina garanti gani ya kuwa mimi nimetolewa motoni? Nina nini la kufanya lau mimi ikifika siku ya siku Mwenyezi Mungu awaambie masahaba malaika wake, mchukueni huyu mtupeni motoni. Una gani la kujitetea, la kuambia ya Allah, la, mimi sifai kwenda motoni, nilifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Allah kuambia naam, wastahiki kwenda peponi. Tuna Haya ya kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Faman zuhziha 'anil nar, atakayeondoshwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, huku ndio kufaulu. Faqad faz, hakika huyu ndio yule ambaye kwamba amefanya nini? Amefaulu.